Mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amefanya ziara yake kikazi kukagua hatua iliyofikiwa na hali ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika tarafa ya Pawaga iliyopo ndani ya wilaya ya Iringa, pamoja na kufanya mkutano wa hadhara kuzungumza na wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitafutia utatuzi na ufumbuzi wake kwa lengo la kuijenga Iringa imara inayompa nafasi na fursa kila mwananchi kujiinua na kujiimarisha kiuchumi na kuleta maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla. Ziara ya DC Kheri James katika tarafa ya Pawaga imefanyika Jumanne ya Agosti 13, 2024 ambapo ametembelea mradi wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji kujionea hatua iliyofikiwa na maendeleo yaliyopo katika mradi huo, na baada ya hapo ametembelea eneo la kiwanja kilichotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ambapo ameweza kuonyeshwa ramani ya kiwanja hicho ambapo shule hiyo itajengwa katika kata ya Mlenge, kijiji cha Kinyika, tarafa ya Pawaga. Vile vile DC Kheri James ametembelea hospitali ya wilaya ya Iringa kujionea hali ya utoaji huduma za afya na matumizi ya vifaa vilivyotolewa na serikali katika harakati za kuboresha huduma za afya nchini.
Tuna jukumu la kukagua hali ya huduma katika hospitali zetu pamoja na maeneo mengine yanayotoa huduma kwa wananchi, na kipekee tumetembelea hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Iringa, miongoni mwa hospitali mpya kabisa zinazotoa huduma kwa kasi kubwa. Kabla ya hapo, mazingira ya wananchi wa maeneo haya ya tarafa ya Pawaga walikuwa wakifuata huduma hizi mjini katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Lakini baada ya ujenzi wa hospitali hii sasa huduma zote za msingi na za ziada zinapatikana hapa moja kwa moja. Tunashukuru kwamba tunao madaktari ambao wamekuwa wakijitolea na wakijitoa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anayefika hapa anapata huduma zinazohitajika. Tulikuwa na changamoto ya huduma za mionzi, sasa zinapatikana hapa moja kwa moja. Huduma za upasuaji sasa zinapatikana hapa moja kwa moja. Lakini pia hospitali hii tumeiletea gari kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo hata zinapotokea changamoto ambazo zinahitaji rufaa, maanake mgonjwa anapokelewa kwa wakati na kukimbizwa katika hospitali ya mkoa kwa wakati. Nichukue fursa hii kuendelea kuhamasisha wananchi wetu kwamba pamoja na kwamba tumejengewa miundombinu mizuri ya afya, tuna jukumu ya kuitunza, lakini tumeletewa wataalamu wa afya. Tuna jukumu la kuishi nao kwa wema na ukarimu na kujenga mahusiano bora baina ya watumishi wa afya na wanajamii, ili hao watumishi wa afya wawe na moyo na morali wa kuendelea kutuhudumia katika maeneo yetu. Niziombe sana jamii zinazozunguka tarafa hii ya Pawaga kujenga mshikamano katika namna bora ya kuishi na watumishi wa afya. Sisi tuwe ni sababu ya wao kutamani kuitana na kuwa wengi zaidi katika eneo hili, na hii itasaidia kujenga umoja na mshikamano baina yetu. Lakini jambo lingine nalotaka kulisisitiza ni kwamba huduma zinazotolewa hapa, daktari wetu mfawidhi, ziendelee kutaarifiwa, wananchi wafahamu ni huduma gani tunazozitoa. Ziko huduma nyingi sana ambazo inawezekana wananchi wanadhani hazipatikani, kumbe zinapatikana hapa. Sasa ni vyema zikaendelea kutolewa taarifa, afisa tarafa, afisa watendaji, madiwani wetu wawaeleze wananchi huduma zinazotolewa katika hospitali ya wilaya hapa, ili badala ya kutumia gharama kwenda mjini kufuata hizo huduma wajue zinapatikana hapa hapa. Lengo na dhamira ya serikali ni kusogeza huduma bora za afya kwa wananchi ili waweze kuzipata kwa urahisi na kwa uhakika. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba watu waone huduma bora za afya si anasa, bali ni haki ya wananchi. Na hili ndilo jambo ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan analisimamia. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana mganga mfawidhi pamoja na madaktari na wahudumu na wauguzi wote wa hospitali hii kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Na sisi jukumu letu kama serikali tunafahamu bado baadhi ya changamoto zipo, ikiwemo nyumba za watumishi. Tunaendelea kuhakikisha kwamba zitajengwa ili watumishi wote wanaoletwa maeneo haya wapate maeneo sahihi na salama ya kukaa wakati wanahudumia wananchi wetu.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James anaeleza faida zinazotokana na uwepo wa huduma bora za afya katika maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Serikali inawekeza nguvu nyingi sana katika huduma bora za afya kwa sababu afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Jamii yoyote ambayo wananchi wake hawana afya, shughuli za uzalishaji zinadorora, kwa sababu watu wakiwa wagonjwa hawana uwezo wa kwenda mashambani, hawana uwezo wa kwenda kufanya shughuli za mifugaji wala biashara. Kwa tunawekeza nguvu nyingi sana katika sekta ya afya ili kila anayepata changamoto ya afya aweze kuhudumiwa na kurejea katika shughuli za uzalishaji mali. Lakini jambo la pili ni kwamba hakuna anayejua kesho. Sisi wote hapa ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo tunatengeneza miundombinu bora ya afya ili dharura ya afya inapoingia kila mmoja apate uhakika wa kuhudumiwa kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Lakini jambo la mwisho, sisi kama wanadamu, maumbile yetu yanahitaji kupimwa mara kwa mara, kuhakikiwa mara kwa mara ili mtu awe na uhakika wa kufanya shughuli zake za leo na kesho akiwa na uhakika wa afya yake. Kwa hiyo kuna vipimo vya kila namna hapa tumeweka. Lengo ni kwamba hata kama hauumwi unaweza ukaweka utaratibu wa wewe kuwa unapima afya yako mara kwa mara ili kujijua na kuchukua tahadhari na kuukinga mwili wako dhidi ya maradhi mbalimbali yanayoambukiza na yale yasiyoambukiza.
Na pia DC Kheri James katika ziara yake hiyo ametembelea chuo cha ufundi stadi yaani VETA kilichopo kata ya Mrenge tarafa ya Pawaga kwa lengo la kujiridhisha na hali ya utendaji kazi wa chuo hicho katika kutoa elimu bora ya ufundi stadi kwa vijana.
Lengo la hiki chuo sio majengo, ni huduma. Kwa hiyo jukumu letu kama serikali ni kuangalia ile azma ya huduma iliyokusudiwa inatolewa. Tunafahamu kwamba tunazo changamoto nyingi zinazokabili chuo hiki, lakini ukweli ni kwamba hizi changamoto ni kwa sababu ndio kwanza mwaka mmoja tangu tumeanza huduma. Hakuna namna itawezekana tuanze chuo leo leo na kiwe na facility zote leo leo. So tunaweza tukasema ni changamoto za muda mfupi zitatatuliwa, na tunafahamu kwamba baadhi ya changamoto ni za msingi na zinaathiri uendeshaji wa chuo, lakini serikali inafahamu kwamba hilo ni jambo la msingi, lazima tulishughulikie. Lakini kipekee ujumbe wangu kwa wananchi wa Iringa, wakati tunajenga chuo hiki, dhamira ilikuwa ni kuwasaidia vijana wa Iringa. Kuwasaidia nini? Kuwasaidia kupata ujuzi, ujuzi utakao wafaa kwa ajili ya shughuli zao za uzalishaji mali. Vijana wanapokuwa na ujuzi, hiyo ni safari ya awamu ya kwanza kuelekea kwenye kujiajiri ama kuajiriwa, kwa sababu soko la ajira linahitaji watu wenye ujuzi. Hakuna namna watu wote wataajiriwa bila kuzingatia ujuzi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba vijana wakipata ujuzi unaopata hapa kutokana na fani mbalimbali itawasaidia. Tena fani zinazotolewa hapa ni fani ambazo mtu akitoka chuoni leo ana uwezo wa kujiajiri leo leo. Kwa mfano, mtu aliyesomea umeme akitoka hapa kijijini, hakuna mtu mwingine anajua kufunga umeme zaidi yake. Si ndio bwana? Akitoka mtu leo hapa anajua kutengeneza gari. Maana yake gari zote, mabasi yote yanaharibikia njiani, fundi ni yeye hapa kijijini. Kwa hiyo ni fani ambazo zina uwezo wa kumfanya kijana kujitegemea, ni fani ambazo kijana anaweza akajiajiri mwenyewe, na ni fani ambazo soko lake kwa eneo letu ni kubwa sana bado. Sasa nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa kwamba chuo hiki ni mkombozi kwa vijana wetu. Ni ukombozi kwa maana ya utoaji wa ujuzi, ni mkombozi kwa maana ya kubadilisha fikra, lakini ni mkombozi kwa maana ya utengenezaji wa ajira. Kwa hiyo ni muhimu sana tukachangamkia fursa kuleta vijana wetu chuoni. Lakini jambo lingine, hiki chuo ni taasisi ya umma, na kila inayoitwa taasisi ya umma ni mali ya wananchi. Kwa hiyo wanalo jukumu pia wananchi kwa ajili ya kulinda rasilimali zilizoko hapa, majengo yaliyoko hapa, kila kilichoko hapa, wananchi wana jukumu la kukilinda kwa sababu ni kodi yao imejenga. Lakini pia tuna watumishi tumewaleta hapa, na watumishi tunawaleta hapa tunawatoa maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya jukumu letu kama Wanairinga na Wanapawaga na wakazi wanaotoka kwenye eneo hili ni kuhakikisha tunawajali na kujenga mahusiano mazuri baina yetu na watumishi wanaoletwa kwenye maeneo yetu, ili hao watumishi waone raha na furaha kufanya kazi katika jamii yetu. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutarahisisha zoezi la utunzaji wa hii rasilimali, lakini ile kazi ya msingi ambayo ni ya utoaji wa huduma ya elimu itafanyika vizuri. Jambo la mwisho ni kutoe mashaka mkuu wetu wa chuo kwamba tukupongeze kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya, na umeanza na timu ya watu wachache sana, mzigo mkubwa ulikuwa ni wa kwako, lakini nataka nikwambie serikali iliyoleta fedha kujenga chuo hiki na serikali iliyokuleta wewe kuwa mkuu wa chuo hapa inafahamu kwamba ni mahitaji gani yamebaki na ni kwa namna gani yaweze kukamilishwa ili kile chuo chetu kiwe na ile hadhi na dhamana ambayo tumekusudia iweze kufanyika. Kwa hiyo nikutoe mashaka kuhusu changamoto zilizotajwa, zipo ambazo tutazichukua pia kuangalia, zipo ambazo zitashughulikiwa na serikali moja kwa moja, lakini zipo pia ambapo watu wana nia njema na maendeleo. Tunao wadau wa maendeleo na washirika wa maendeleo ambao baadhi ya changamoto wanaweza kuzibeba. Kwa hiyo mimi kwa ziara yangu ya leo naamini tutakusaidia baadhi ya mambo, ngoja tukashughulike nayo. Swala kama la kuwa na solar panels katika baadhi ya majengo ni swala linaweza likatekelezeka hata bila fedha ya serikali. Swala la kuwa na alternative ways za umeme kama kuwa na generator ni mambo ambayo yanatekelezeka bila hata kusubiri serikali. Kwa hiyo nikutoe mashaka kwa haya uliyoyasema na yale ambayo hujayasema lakini yapo, serikali yako itaendelea kuchukua hatua. Nasisitiza wananchi na viongozi wa wananchi wa eneo hili la tarafa ya Pawaga na kata zake, hamasisheni vijana kukitumia hiki chuo kwa ajili ya kupata ujuzi. Watu wanaweza wakakunyang'anya mali, wakakunyang'anya cheo, lakini huwezi kunyang'anywa ujuzi. Ujuzi ni mali endelevu ambayo utakaa nayo mpaka unakufa nayo. Unaweza kusikia Juma kafilisika bwana, Juma kafukuzwa kazi, lakini Juma hawezi kunyang'anywa ualimu wake, udaktari wake, uhandisi wake. Sasa hiki ni kitu pekee ambacho mwanajamii lazima ukifahamu. Na mimi nataka niwasisitizeni, tumieni chuo hiki kupata ujuzi na maarifa, kitawafaa. Kitawafaa. Na badala ya sisi kuchukua watu kutoka Dar es Salaam kuja kufanya baadhi ya kazi hapa, wataalamu watakuwa hapa hapa Iringa, watakuwa hapa hapa Pawaga, watakuwa hapa hapa katika vijiji vyenu. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, kina mama na wazee. Na nimeona pia idadi ya mabinti ni ndogo. Katika wanafunzi 60 tuna wanafunzi watano tu wa kike. Tafsiri yake ni nini? Tumeamua kuendelea na kuwa na wakina mama tegemezi ndani ya familia, jambo ambalo halina afya kwa jamii ya sasa. Jamii ya sasa maisha ni kusaidiana. Mama anajua kutengeneza umeme, anajua kutengeneza hiki, yeye analeta 200, wewe unaleta 300, mnapata 500, mnasomesha watoto.
Mama analeta 100, unaleta 500, mnapata 600, mnalea familia. Kwa hiyo jamii yetu pia lazima ibadilike. Mtoto wa kike apate ujuzi. Ukienda Dar es Salaam na miji mikubwa, sasa tunao wakina mama ambao ni madereva wa magari makubwa kabisa ya mizigo. Tunao wakina mama ambao ni wataalamu wa umeme. Tunao wakina mama ambao ni wahandisi wa majengo. Tunao wakina mama. Sasa na hawa wakina mama wanapopata, familia zimepata. Wanapopata, jamii zimepata. Kwa fursa ya kusomesha watoto wa kike ni muhimu sana. Na chuo tumekileta karibu. Kingekuwa ni kule manispaa, sasa chuo kiko mbali, hapa kiko karibu. Kuna ugumu gani kumchukua binti yako ukamleta hapa? Na tuna mabweni hapa. Ni salama zaidi. Mtoto atatoka kijijini, atakaa hapa kwa kozi fupi, atajifunza, atamaliza, na kama ni kwa kozi ndefu pia atakaa hapa, atajifunza, atamaliza. Eneo ni salama na limeandaliwa kwa ajili ya wanaokaa mbali na wanaokaa karibu. Kwa hiyo niombe wananchi wenzangu wa wilaya ya Iringa, fursa hii ni fursa adhimu ambayo ni lazima tuitunze kwa kuitumia vizuri na iweze kuleta tija kwa wananchi wote, hasa vijana ambao ndio nguvu kazi ya leo na kesho ya taifa letu. Mkuu wa chuo, nikushukuru sana, nikutakie heri. Leo nimepita, nitarudi tena ili tushughulike na hayo mengine ambayo umeyasema. Asanteni sana.
Katika kumalizia ziara yake, Mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James amefanya mkutano wa kusikiliza na kutatua kero za wananchi katika kijiji cha Kinyika, kata ya Mlenge, tarafa ya Pawaga, ambapo wakati akizungumza na wananchi hao ameweza kuwaeleza mambo makubwa yaliyofanywa na serikali katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutoa maagizo pamoja na maelekezo katika utatuzi wa migogoro kati ya wakulima na wafugaji na ile migogoro na changamoto iliyopo kati ya wananchi pamoja na uongozi unaosimamia hifadhi ya wanyama ya Ruaha.
Maamuzi yetu yajali haki, mipango yetu ijali haki, haki itawale maeneo yote. Tuwe na wilaya ambayo inajenga usawa miongoni mwetu. Kila mtu ajione yuko sawa na mwenzake mbele ya sheria, mbele ya huduma, mbele ya utumishi wa serikali.